Watoto tokeni kwenye viti, dada zetu wakubwa wakae kwenye viti, na kina baba pia huku, kama kuna mtoto kakaa kwenye kiti atoke ampishe mzee ama baba akae kwenye kiti.
Angalia usipite hapo.
Inshallah tunaomba tutulie tumsikilize Sheikh.
Hapo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bado sijasikia sauti ya Waislamu. Nasikia sauti ndogo sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala adh-dhalimin. Amma ba'd. Fa amma ba'd wa amma qablu. Falillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Min aina abda? Kaifa abda? Min aina abda huwa al-mahamid kulluha laka ya muhaimin. Ya muhaimin, ya musawwir, ya samad, ya azim al-fadl, ya ni'm as-sanad. Min aina abda huwa alladhi ma da'a nafsahu qabla an yabda'ahu al-madihun wa wasafa nafsahu qabla an yasifahu al-wasifun wa athna ala nafsihi qabla an yuthni alayhi al-muthnun. Kaifa abda? Alhamdulillah, alhamdulillah ala tamam al-minna, alhamdulillah bil kitabi was-sunnah, alhamdulillah ala ni'mati al-islam wa tawatur al-in'am. Tawalat al-fadail amma nawalu, hasunat af'alu, tammat aqwalu. Ya ghafilan 'an ilahi al-kawn ya lahi, ya ghafilan 'an ilahi al-kawn ya lahi, ta'ishu dhubraka kal haywan kasrahi. A'id ila Allah, ارجع إلى الله واقصد بابه كرما. والله والله لا تلقى سوى الله، والله والله لا تلقى سوى الله. من قبله فهو المقبول، من حاربه فهو المخذول. فوالله والله لسنا من تملك الشجر وصار كتاب العبد بالدم يكتب، وسبنا على الأجفان نمشي محبة على النار نشوى أو على الجمر نسحب. لما بلغت ما تستحق جهودنا فكل لولا المشقة المذنب. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أصابع الذنوب تشير إلى الخفاء، ألسنة الفقر تدعو الغني، أكف الضعف ترفع للقوي. إن قدست أو سبحت أو مجأت فهو الذي على صغر سني أنفقني وعلمني. اللهم إنا أعلم الإنسان وعمله على صدري وابعد بعدي عن الأرض لعبديتك. يا الله سجد وجهي لك، يا الله خشي السمع وبصري لك، يا الله ذل ركبتي لك، يا الله اتجأ النفس عبده ورسوله النبي الخاتم والإمام المعصوم والحسوب الحسنة والقدرة المثلى شرف الهوادر والبوادي زينة النوادي عظم عادي وهفظ الهادي. يا فريدا يا فريدا ملأ الدنيا اسمه وخذ الأذان على كل الشفاه وخذ شعرته أسطورة يترقاها عروات عمرها. أما بعد، إخوة الإسلام عباد الله، أما بعد kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Mtume fala ya'rifu qadara an-nabiy illa rabbul alamin, hakuna anayekijua cheo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam isipokuwa Allah, Mola Rabbul Alim, Mola mjuzi. Hakuna anayekijua cheo cha Bwana Mtume Muhammad illa Rabbul Alim, illa Mola mjuzi ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja Allah tabaraka wa ta'ala ahli nabii, nabii wake fil Qur'ani, ndani ya Qur'ani, biismihi, kwa jina lake, mujarrad illa kwa cheo chake. Ila manabii wengine Allah subhanahu wa ta'ala amewataja kwa majina yao ya kawaida, kama qala ya Adam, Allah anasema ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa na mkeo peponi. Allah subhanahu wa ta'ala akamtaja Nabii Adam kwa jina lake la kawaida, hakumtaja kwa jina la cheo cha unabii. Akaambiwa ewe Adam, uskun anta wa zawjuka aljanna, kaa wewe na mkeo peponi. Nabii Adam alayhi salatu wassalam aliambiwa na Allah subhanahu wa ta'ala akae yeye na mke wake ambaye ni mama Hawa. Na kuna baadhi ya watu wanajua ya kwamba eti Nabii Adam alizini. La, Nabii Adam alayhi salatu wassalam hakuzini, bali alimuoa mama Hawa, na ndoa hiyo aliifungisha Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya pepo ya Allah. Allah alimwambia kaa wewe na mkeo peponi. Ina maana Nabii Adam alayhi salatu wassalam mama Hawa ni mke wake wa halali. Ila tuje katika pointi, Nabii Adam alayhi salatu wassalam ametajwa na Allah tabaraka wa taala kwa jina lake la kawaida, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani hakuwahi kutajwa kwa jina lake la kawaida. Allah tabaraka wa taala akasema, ya Nuh, ihbit salam minna, ya Nuh, ewe Nuh, kuwa na amani. Nabii Nuh akatajwa na Allah kwa jina lake la kawaida, hakutajwa kwa jina la cheo cha unabii. Ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kutajwa ndani ya Qur'ani na Allah tabaraka wa taala kwa jina lake la kawaida, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametajwa na Allah kwa jina la cheo cha unabii. Zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala akasema, ya Ibrahim, ewe Subhanahu wa Ta'ala kwa jina lake la kawaida. Hakutajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa jina la cheo cha unabii. Nabii Ibrahim aliambiwa, "Ee Ibrahim, hakika ndoto yako ni ya kweli." Pindi Nabii Ibrahim alipotaka kumchinja mwanawe, nisiende huko, twende katika pointi. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani kwa jina lake la kawaida, ila manabii wengine ndio wametajwa na Allah kwa majina yao ya kuzaliwa nayo. Nasema katika imani, Allah tabaraka wa taala akasema, ya Musa, e Musa, inni ana Allah, hakika mimi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamtaja kwa jina lake la kawaida, ewe Musa. Hakumtaja kwa jina la cheo cha unabii, ila Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah hakuwahi kumtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani kwa jina lake la kawaida, ila Allah amemtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa jina la cheo cha unabii. Nasema katika imani, Allah akasema, ewe Zakaria, ya Zakaria, inna nubashiruka bighulam, ewe Zakaria, hakika ninakubashiria utapata mtoto. Akamtaja kwa jina lake la kawaida, hakumtaja kwa jina la cheo cha unabii, akamtaja kwa jina lake la kawaida. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala hakuwahi kumtaja kwa jina lake la kawaida ndani ya Qur'ani, ila kwa cheo chake Allah alimtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa cheo chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala akasema, ya Daud, akamtaja kwa jina lake la kawaida, ewe Daud, inna aljannaka khalifatan fil ard, hakika tumekujalia wewe kuwa khalifa, kuwa kiongozi katika ardhi. Fahkum baina an-nas bil haqq, na uhukumu baina ya watu kwa haki, wala tattabi'i lil hawa, na wala usifuate matamanio yako. Akamtaja kwa jina la cheo, akamtaja kwa jina lake la kawaida Daud, hakumtaja kwa jina la cheo cha unabii. Ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwahi kutajwa na Allah ndani ya Qur'ani kwa jina lake la kawaida, ila Allah amemtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'ani kwa jina la cheo cha unabii. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala akamtaja Nabii Isa. Allah akasema, ya Isa inna mutawaffika wa rafi'uka ilayk, ewe Isa, hakika nitakufisha na nitakuleta kwako. Akamtaja kwa jina lake la kawaida, hakumtaja kwa jina la cheo cha unabii. Isa ni jina lake la kawaida la kuzaliwa nalo, ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, angalia, sikiliza Allah tabaraka wa taala alivyomtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya Qur'an. Allah akasema, ya ayuha an-nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatajwa kwa jina la cheo cha unabii. Ya ayuha an-nabiy, inna arsalnaka, Wa mubashiran, na uwabashirie, wa nadhiran, na uwaonye. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Allah tabaraka wa taala, wadaiyan ila Allah, na uwalinganie kwa Allah tabaraka wa taala biidhnihi, kwa idhni yake, wa sirajan munira, na kwa mwanga wenye kutoa nuru. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaitwa kwa jina la cheo cha unabii. Ee nabii, hakika tumekutuma wewe uwe shahidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah awe shahidi na atubashirie, atuonye. Mtume ametumwa na Allah awe shahidi kwetu sisi, atubashirie na atuonye. Ni nini maana ya bashiran? Bashiran maana yake, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah tabaraka wa taala ili atubashirie mambo ya janna, kwamba tukitenda matendo mema tutaingia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa taala, na tukitenda matendo maovu tutaingia tukitenda matendo mema tutaingia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa taala. Hiyo ndiyo maana ya bashiran. Bashiran. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah ili atubashirie mambo mema. Mambo mema kama yapi? Kusimamisha swala, kutoa zaka, kutoa sadaka, kuhurumiana, kusaidia mayatima, kuwasaidia maskini, kupendana. Hayo yote ni matendo mema. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah tabaraka wa taala ili atubashirie kwamba tukitenda matendo mema tutaingia ndani ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nadhiran, ni mwonyaji. Ametumwa na Allah ili atuonye kwamba tukitenda matendo maovu tutaingia ndani ya moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Matendo maovu ni kama yapi? Matendo maovu ni kama ulevi, kamari, shirki, kumshirikisha Allah, kupiga ramli, riba, zina, dhulma, kuuana. Yote haya ni mambo ya maasi. Yote haya ni mambo ya maasi ambayo, ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah ili atuonye kwamba tukitenda haya matendo ya matendo maovu, matendo ya maasi ya kumaasi Allah, tutaingia ndani ya moto wa Allah tabaraka wa taala. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah ili atulinganie kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala, atulinganie kwa idhni ya Allah, atufikishie da'wa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atufikishie da'wa. Ndugu zangu katika imani, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tena atufikishie da'wa kwa mwanga wenye kutoa nuru, atufikishie da'wa kwa mwanga wenye kutoa nuru. Ndugu zangu katika imani, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe ni nuru. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah atufikishie nuru, na yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni nuru, tena ni nuru lhuda, ni nuru ya uongofu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah tabaraka wa taala anasema, wama arsalnaka illa kafatan linnas bashiran wa nadhira walakinna akthara an-nasa la ya'lamun. Allah anasema wama arsalnaka, Rasulullah illa kafatan linnas, illa kwa watu wote, bashiran wa nadhira, uwabashirie na uwaonye. Walakinna akthara nnas la ya'lamun, lakini watu wengi hawajui. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa na Allah kwa watu wote, kwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu, ili atubashirie na atuonye. Ndugu zangu katika imani, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonya sisi kupitia Qur'ani, Qur'ani ambayo litundhira qauman ma undhira abauhum wa hum ghafilun. Allah tabaraka wa taala anasema imeteremshwa hii Qur'ani, imeteremshwa kwa qaum, kwa watu ambao hawajawahi kuonywa na baba zao na wazee wao, kwa hivyo wamekuwa ni wenye kughafilika. Ndugu zangu katika imani, Qur'ani imekuja kuwaonya wale ambao hawajaonywa na baba zao. Basi Qur'ani imekuja kuwaonya kwamba wasifanye maasi, watende matendo mema. Matendo mema ni kadha, matendo ya maovu ni kadha, ambayo hawatakiwi kuyafanya ni kadha, ambayo wanatakiwa kuyafanya ni kadha. Qur'ani imekuja kuwaonya wale ambao hawajaonywa na baba zao, kwa hivyo wamekuwa ni wenye kughafilika. Allah anasema laqad haqqa alqawlu ala aktharihim fahum la yu'minun, kauli ya haki imeshawafikia lakini wao si wenye kuamini. Kauli ya haki imeshawafikia lakini wao si wenye kuamini. Sasa hao ambao kauli ya haki imeshawafikia lakini wao si wenye kuamini, Allah tabaraka wa taala anawashangaa. Allah anawashangaa ndani ya Qur'ani. Allah anasema hal yanzuruna illa an ta'tiyahum almalaikatu au ya'ti rabbuka au ya'ti ba'du ayati rabbika yawma ya'ti ba'du ayati rabbika la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu aw kasabat fi imaniha khayra qul intadhiru inna muntadhirun. Allah tabaraka wa taala anasema hal yanzuruna illa an ta'tiyahum almalaikatu. Hawa watu wanangoja nini? Wanangoja jambo lingine mpaka wafikiwe na malaika, au yati rabbuka, au wafikiwe na Mola wako, au yati ba'du ayati rabbika, au mpaka ziwafikie baadhi ya aya za Mola wako. Yauma yati ba'du ayati rabbika, na pindi zitakapofika baadhi ya aya za Mola wako, la yanfa'u nafsan imanuha, haitamfaa mtu imani ya nafsi yake. Lam takun amanat min qablu au kasabat, ambaye hakuwa mwenye kuamini kabla ya hapo. Fi imaniha khaira, hata kama atatenda, hata kama ataamini na kutenda khairi. Allah anasema qul intadhiru, sema ngojeni, inna muntadhiruna, nasi tunangoja. Allah tabaraka wa taala anawashangaa watu hawa wenye ambao hawaamini, kauli ya haki imeshawafikia lakini wao hawaamini. Allah anashangaa hawa watu wanangoja nini mpaka wafikiwe na malaika wa umauti ndio wataamini? Na malaika wa umauti akikufikia hana mswalia Mtume, akikufikia yeye anachukua roho kisha anaondoka nayo, ndo basi. Ndugu zangu katika imani, nikupeni kisa. Siku moja Mama Maryam alikuwa katika mlima, alikuwa na mwanaye wakitafuta matunda. Nabii Isa akamwambia mamake, ewe mamangu, kaa hapa, mimi naenda kutafuta matunda kisha nitarudi. Mamake akakaa akamsubiri mwanawe. Nabii Isa wakati anatafuta yale matunda, akateremka malaika al-mauti.
Malaika al-mauti akamwambia Mama Maryam, Maryam, muda wako wa kuondolewa duniani umefika. Mama Maryam akamwambia yule malakul mauti, subiri kwanza mwanangu aje ndio utanitoa roho. Niagane na mwanangu, nataka niagane na mwanangu. Malakul mauti akamwambia Mama Maryam, huu muda unakwenda, saa hii ni muda huu wa kukutoa roho mpaka mwanao aje, muda utakuwa umeshakwenda. Saa hii ndio atakiwa utolewe roho. Mama Maryam akatolewa roho, kisha malakul mauti akaondoka. Asajifikirie, Mama Maryam mwenyewe alikuwa anataka kupoteza muda kwamba mpaka mwanawe afike ndo atolewe roho, lakini akakataliwa. Je, kwa mtu mwovu itakuwaje? Na mtu mwovu akitolewa roho yake, atatolewa roho yake kwa nguvu, atatolewa roho yake kwa nguvu, kwa nguvu sana. Atakuwa anaumia maumivu makali sana mtu mwovu wakati wa kutolewa roho, saa ya kutolewa roho. Ila kwa mtu mwema atakuwa roho yake na anatolewa kwa upole sana. Mzangu katika imani, Allah anashangaa, anasema hawa watu wanangoja lingine,